DS in the morning. Hello, good morning. Karibu sana DS in the morning. Mimi ni Vance tu na nipo ready ku drop na stories zote kali ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Nipo na Tatu Mzuka.
Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda. Tatu Mzuka. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Wakati Tanzania ikiwa imempoteza moja kati ya mfanyabiashara mkubwa sana, lakini pia ni baba mwanzilishi wa makampuni ya IPP na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Dazen Selection inaungana na familia pamoja na Watanzania kwa ujumla kuipa pole familia ya Dr. Mengi na katika kipindi hichi kigumu ambacho wanapitia. Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Mengi mahali pema peponi, amen. Story ya kwanza leo hii kupitia DS in the Morning, nataka nikwambie kuna wasanii wengi ambao wamefanya mambo makubwa sana Tanzania. Mmoja kati ya wasanii hao ni Feruz. Feruz alikuwa ni member wa Daz Nundaz, lakini alishirikiana na wasanii wengine kibao tu kama Professor J, alitengeneza ngoma nyingine kibao sana, au sio? Lakini ngoma moja kubwa ambayo ilimfanya Feruz kuheshimika sana Tanzania inaitwa Starehe. Sasa kupitia DS in the Morning tumekaa na Feruz na amenyosha maelezo kuhusiana na michongo miwili. Mchongo wa kwanza, Feruz ameweka wazi kwamba tangu namfahamu hajawahi kuoa, au sio? Lakini mchongo wa pili, Feruz amezungumzia ishu nzima ya watu kumhusisha na madawa ya kulevya, lakini japo amekiri kwamba alishawahi kutumia bangi kiasi.
Yaani jibu ni moja, tunaweza kusema haikuwa kweli, unajua haikuwa kweli kwa sababu kwenye game unajua kuna mambo mengi sana, kuna propaganda. Unajua game sasa hivi imebadilika. Mziki ambao tulikuwa tunafanya sisi zamani tofauti na mziki ambao tunafanya sasa hivi. Unajua sasa hivi kuna vitu vingi, watu wanatumia aina njia nyingi, mpaka uchawi nini, mambo mengi yanatumika alimradi kumbomoa msanii, umeona, ili kutengeneza mtu anatengeneza brand yake. So ni haters sometime now unaweza kusema walikuwa wanatumia njia hiyo kunibomoa, kuonekana kwamba labda mimi nionekane sitoweza tena kufanya music, labda Feruzi anatumia madawa ya kulevya au vipi. Lakini wanaotumia madawa ya kulevya wasanii wanajulikana na wamejielezea wenyewe kabisa kwamba mtu anakubali kabisa na anaonekana anaenda sober time. Lakini mimi sasa hivi nimequit kidogo bwana, sasa hivi nimequit kidogo ya mambo, yani nilikuwa na smoke ganja nini, lakini sasa hivi nimequit, sasa hivi smoke tena. Na ukizingatia mimi ni rasta ndio, lakini rasta wa yani sio ile kusema kabisa ile imani kabisa vile, kwa sababu ukiangalia mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Leo niko na good news kuhusiana na tuzo za Billboard mwaka huu 2019 na kuna rekodi ambayo imevunjwa. Drake ameondoka na tuzo 12 kati ya tuzo zote 24 ambazo zimetolewa, au sio? Lakini nikutaarifu kwamba XXXTentacion ameondoka na tuzo japokuwa ni marehemu sasa hivi. Tentacion ameingia kwenye top R&B album ya Billboard Music Awards 2019. So endelee ku rest in peace, lakini tuzo hiyo imeenda kwa familia yake na kama kuna mkwanja au chochote kitaenda kwa familia yake. Soulja Boy, kama wewe ni fan wa Soulja Boy na unampenda sana Soulja Boy, nikwambie sasa hivi anatumikia miezi 8 gerezani baada ya kuvunja masharti ya kifungo cha nje probation kwa mwaka 2019. Inaweza kuwa ni kiki nyingine tena kwa Soulja Boy kwa sababu mwaka huu 2019 mchizi amekuwa anafanya vituko vingi sana, yani mtu wa mbanga nyingi nyingi sana. Usioshe kumdiss Drake wakina Kanye West kwamba yeye bana amewa influence kuingia kwenye game. Sasa Soulja Boy mbali na kuvamiwa pia nyumbani kwake wakati iko polisi, lakini amepata adhabu ya miezi 8 ya kutumikia kifungo. So sasa hivi akitoka tunaweza tukaona labda amerekebisha adabu yake. Muziki wa hip hop unaendelea kupata credit sana kwenye bara la Afrika. Kuna matumizi makubwa sana ya muziki wa hip hop, achilia mbali African artist ambao wanafanya hip hop, wale hip hop boys wa kitani wanafanya freestyle pamoja na michongo mingine kibao. Sasa sikiliza hii. Kutana na bibia mmoja anaitwa Mary Chilima, au sio, ni mke wa makamu wa rais wa Malawi, mgombea urais kwa sasa hivi. Mama huyu ameamua kufanya ngoma ya hip hop ili kuwashawishi vijana kumpigia kura mume wake, au sio? Sasa mume wake anafahamika kama Saulos Chilima kwenye uchaguzi ambao unakuja. Mama huyu ametumia mashairi fulani hivi ambayo ni amazing sana. Sasa mimi nakuachia kama mwana hip hop uniambie kwamba mama huyu amepatia. Kupitia Tatu Mzuka unaweza kutengeneza ndoto yako na ikawa ndoto moja bora zaidi kwa shilingi 500 tu peke yake kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, Mahalo Pesa. Unaingiza namba yetu ya kampuni 555111, kumbukumbu namba zako tatu za bahati zikimaliziwa na neno web. Tatu Mzuka inakutengenezea nafasi ya kushinda kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3 kila baada ya dakika 10 kwenye Mzuka ATM. Lakini wote tunasikilizia draw kubwa kabisa Jumapili hii ambao kuna mpunga mrefu kinoma utaenda kwa Mtanzania mmoja.
Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DS in the morning.